Gilly Bonny Online TV.
Wakati aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiwa gereza la Kisongo pale mkoani Arusha akisubiria hatma ya kesi zake zinazomkabili, mapya yameibuka, ambapo taarifa kutoka pale wilayani Hai mkoani Kilimanjaro zinaeleza bodi saba za watumiaji maji wilayani Hai, Siha na Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro zimeibuka na tuhuma nzito kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya aliwapora mali za mabilioni ya fedha. Bodi hizo zimeiomba serikali kuingilia kati sakata hilo ili warejeshewe mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, magari 6 na shilingi milioni 350 ambazo zilikuwa chini ya bodi ya wadhamini ya mradi wa maji wa Water Service Facility WSF. Waziri wa Maji Jumaa Aweso alipotafutwa kuzungumzia sakata hilo amekiri kulifahamu na kueleza kuwa amepanga kufika katika wilaya hiyo hivi karibuni ili kulitolea uamuzi na hatua zaidi. Leo sitazungumza juu ya hili japo nalifahamu, ila nimepanga hivi karibuni kufika huko kutolea uamuzi swala hilo, kwa hiyo mje siku hiyo, anasema Aweso. Kwa sasa Sabaya yuko gereza la Kisongo jijini Arusha na wenzake watano akikabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo ya wizi wa kutumia silaha, utakatishaji fedha, kuunda genge la kihalifu na kujihusisha na rushwa. Bodi hizo za watumiaji maji zinazohudumia zaidi ya vijiji 156 vya wilaya Siha, Hai na Moshi vyenye zaidi ya watu 400,000, ambapo mwenyekiti wa bodi hiyo Julius Molel amesema mali hizo ziliporwa na Sabaya na mpaka sasa hawajui zilipo. Molel ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya watumiaji maji Magadini Makiwaru amesema WSF ni chombo kilichoanzishwa kisheria mwaka 2011 kikiwa na lengo la kuunganisha nguvu ya bodi hizo saba ili kutoa huduma bora ya maji. Chombo hiki WSF kilianzishwa kwa maksudi na bodi hizi saba kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya pamoja na kulisaidia kurudisha huduma ya maji kwa haraka pindi kulikotokea uharibifu wa miundombinu, anasema Molel. Lakini Oktoba 2018 mwenyekiti huyo amesema tulivamiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya bila kufuata utaratibu, akatukamata akatuweka ndani kwa saa 48 bila kuhojiwa jambo lolote na mali za WSF zikachukuliwa. Katika mali zilizochukuliwa amesema yamo magari 6, fedha taslimu shilingi milioni 357 na vipuri na vifaa vya mabomba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 ambavyo hawajui vilikopelekwa wala utaratibu uliotumika kuvichukua. Uporaji huu haukuzingatia sheria na WFS ni chombo kilichoundwa kisheria. Tunamuomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan atusaidie. Kwa sasa tunapata shida kukarabati miundombinu iliyoharibika hususan kipindi cha mvua. Tulikamatwa kama wezi wakati hatukuwa wezi na hatujaiba, kisha mali zetu zikapelekwa kusikojulikana na kuziacha bodi katika mazingira magumu. Kwa kuwa sikio la mama Rais Samia ni jepesi kusikia na hapendi watu kuonewa kwa njia isiyo halali, tunamuomba atusaidie mali hizi na wananchi wa Siha, Hai na Moshi vijijini zirejeshwe ili ziwasaidie kuboresha huduma, anasema Molel. Mwenyekiti wa bodi ya watumiaji maji Lawate Fuka Yohana Laiza yeye anasema baada ya mali za WSF kuchukuliwa walipewa miezi 6 ya uangalizi, lakini sasa ni zaidi ya miaka miwili hakuna kinachoendelea wala hatua zozote zilizochukuliwa. Tunamwomba Rais Samia Suluhu atusaidie, maana tangu chombo hiki kimesimamishwa na mali zake kuchukuliwa hatujui zilipo na wala hatuoni chombo kinachofanya kazi kusimamia bodi hizi. Kwa niaba ya WSF, serikali isaidie tufahamu mali zile na vifaa vilipo, na kama WSF haiwezi kusimamia bodi hizi na mali zile, basi tuambiwe zilipo na ni nani anayewajibika nazo, maana tangu zimechukuliwa bodi zinataabika kuboresha miundombinu.
Alieleza kuwa kuchukuliwa kwa magari yale likiwemo la maji taka kumesababisha usumbufu kwa wananchi ambao walikuwa wakilipia shilingi 70,000 kwa utozaji wa maji taka, lakini sasa wanalazimika kutoa shilingi 200,000 kupata huduma hiyo. Laizer amesema wamelalamika mara kadhaa kwenye mamlaka mbalimbali za serikali na kuambiwa wasubiri swala hilo linashughulikiwa, na hata taasisi za kichunguzi ambazo waliziomba ziwasaidie bado hazijawapa majibu nini kinaendelea. Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe pia amewahi kuzungumzia sakata hilo katika kikao cha ushauri cha mkoa hata bungeni, akiomba fedha na vifaa hivyo virejeshwe Hai ili kushughulikiwa tatizo la maji. Kwa ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali utafahamu kwamba Sabaya au Lengai Ole Sabaya anatumikia mahabusu pale, na ni katika kesi kadha wa kadha zinazo mkabili, na mara ya mwisho kufikishwa mahakamani haya ndiyo yaliyojiri.
Kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka sita yakiwemo mawili ya ujambazi wa kutumia silaha imeahirishwa hadi Julai 16 mwaka 2021. Juni 18, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Sabaya na wenzake wawili walisomewa mashtaka mawili, na leo Ijumaa Juni 2, 2021 ndio ilikuwa siku ya mashahidi kuanza kutoa ushahidi wao, lakini ikaelezwa kuwa hawakuwepo. Siku hiyo ilielezwa kuwa Februari 9, 2021 katika mtaa wa Bondeni, Sabaya akiwa na watuhumiwa wenzake wawili walitenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya kuvamia duka la Saidi Saadi na kuwaweka chini ya ulinzi. Ilielezwa kuwa Sabaya na walinzi wake Sylvester Nyigu maarufu kama Kicheche na Daniel Mbura walitenda kosa hilo baada ya kumfunga pingu na kumpiga Bakari Msange ambaye ni diwani wa CCM kata Sombetini na kumuibia shilingi 390,000. Katika tukio hilo wakitumia silaha, Sabaya na walinzi hao pia wanatuhumiwa kumpiga mateke na kumtishia na silaha na kumpora simu ya shilingi 35,000 Ramadhan Ayubu. Watuhumiwa hao ambao walikana mashtaka yanayowakabili wanatetewa na wakili Moses Mahuna. Leo katika mahakama hiyo ilidaiwa mashtaka mengine manne yanayowakabili upelelezi wake bado haujakamilika. Wakili wa serikali Tarsila Garfas aliomba kupangwa siku nyingine ili mashahidi hao waanze kutoa ushahidi wao, na hakimu mkazi mkuu Salome Mshana alikubali maombi hayo na kuahirisha kesi hiyo. Kutoka mahakamani hapa, mimi ni Gadiel Kitomari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.